Kila wimbo ulio na pumzi ya Mungu, ulio unaotokana na Roho Mtakatifu, kila sifa iliyo na mafuta ya Roho Mtakatifu, hiyo sifa yafaa kuwabadilisha watu, yafaa kuwapa watu nguvu, yafaa kuleta uvuvio mpya, kuleta nguvu mpya katika kusanyiko. Huo wimbo ulio na nakshi, ulio na mafuta, ulio na upako wa Roho Mtakatifu ndio wimbo unaofaa kwa ajili ya mafundisho. Huo wimbo unafaa kuleta nguvu ndani ya kusanyiko, unafaa kuleta uponyaji kwa wale wanaoumwa. Sifa iliyojaa nguvu za Roho Mtakatifu, sifa iliyojaa upako wa Roho Mtakatifu, iliyojaa mafuta ya Roho Mtakatifu, hiyo sifa inafaa kwa ajili ya kuleta uponyaji kwa wale wanaosifu, kuleta uponyaji katikati ya kanisa, kuleta nguvu mpya, kuleta uamsho mpya, kuleta uhuisho mpya, kuadibisha watu, kuwawezesha watu waweze kutubu makosa yao na kujisikia hukumu ndani. Na kanisa litamwabudu Mungu, litapata nguvu kwa sababu ya wimbo wa ambao umeimbwa na mtu aliyejaa Roho, ambaye anaimba katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anamtumia mtu yule kutoa zile sifa, sio uimbaji unaotokana na sauti zilizochongwa kwa ustadi wa kibinadamu. Leo tunaimba kwa sauti ambazo tumezichonga kwa mafunzo yetu zisizokuwa na pumzi ya Roho Mtakatifu. Tunajitahidi sana kupangilia sauti, lakini zisipokuwa na nakshi na mafuta na mpako wa Roho Mtakatifu hazina faida yoyote. Hiyo sifa watu wanaishia kucheza na kutoa jasho. Hakuna mtu baada ya sifa ile inayoendelea ndani ya kanisa, baada ya ile sifa kuisha, na kwa utamaduni watu waliojijengea sifa wanavyomaliza kwa haleluya. Angalia, baada ya kusema haleluya, wangapi wanasikia nguvu ya Roho Mtakatifu ndani? Watu wangapi wanaosikia uhuisho mpya, wanaosikia nguvu mpya, wanaosikia kulia, wanaosikia kububujika, wanaosikia kuomba, wanaosikia kuomboleza ni wangapi? Unaona watu wanacheza, wanapeperusha vitambaa, wanapeperusha matawi. Baada ya hapo wanatoa jasho. Wakishamaliza kutoa jasho, wakishamaliza sifa, wamechoka miili yao, akili imechoka, wanakaa, wanaanza kujifuta jasho. Wakati wa neno wanalala. Ili ujue roho haijakula chochote, na ndiyo maana wanalala, kwa sababu roho haijapata mafuta, haijapata nguvu za Roho Mtakatifu, ndiyo maana wanalala.